Iyo Pasaka uyumvise ikwibutsa iki?
Wakati unasikia Pasaka inakukumbusha nini?
Ku mukristo itegerezwa kumwibutsa igikorwa cyakozwe cyo gucungurwa kwiwe.
Kumkristo inapaswa kumkumbusha kazi ilitumikwa kwa sababu ya kukomboa maisha yake.
Alors kwibuka ko Yesu yapfuye
Tunakumbuka kama Yesu alikufa,
bitegerezwa kugutuma umenya icyatumye apfa.
inapaswa kukutuma ujue chenye kilituma na kufa.
Hama kumenya ko Yesu yapfuye
Alafu kujua kama Yesu alikufa binakutuma unaambia shetani,
bica bigutuma ubwira shetani: ivyo uriko urakora kuri jewe uranyibeshako, kuko ari umugabo yabirangije kuva Kalvari.
benye uko unafanya juu yangu na jinidanganya yako, kwa sababu kuna Bwana alivimaliza Kalvari.
Iyo wibutse Pasika ugaca urota indayimoni kugendeye mu ijoro,
Wakati unakumbuka Pasaka, unafika unaota pepo inakutembelea usiku, unafuna amuka, unaambia we pepo we, Muisraeli wamevuka Merushe, lakini mimi
uca uvyuka ukabwira ngo badayimoni we, ku Bisirayeli barajabutse ikiyaga gitukura, ariko jewe ari umugabo yapfuye aranjabutsa mu bundi buzima.
kuna wana alikufa kanivukisha mwingine maisha.
Ibyo ari byo ngomba kwatura ku buzima bwanyu, kandi nibyo nifuza yuko muzora mwibuka mu buzima bwanyu.
Hivyo ndio nataka kukiri kwa maisha yenu. Tena ndio natamani mkuwe mnavikumbuka kwa maisha yenu.
Iyo umuntu amenya ibyo yemerewe,
Wakati mtu anajua wenye anakubaliwa,
niwo mwanya mwiza wo kurekipera.
ndio muda mzuri wa kurekipele.
Ngomba sengera abantu bien sûr.
Nataka niombee watu kiukweli.
Igituma ngiye kubasengera ni kubera ko iyo diyabete Yesu yayirangije Kalvari,
Sababu gani naenda kuwaombea? Ni kwa sababu hiyo diabetes Yesu alimaliza Kalvari.
ni kubera ko iyo sida Yesu yayirangije Kalvari.
Ni kwa sababu hiyo sida Yesu alimalizia Kalvari.
N'ibi bintu byose nanditse ngaha Imana yambwiye abantu bagwaye,
Na hiyo vitu yote nimeandika hapa, Mungu alikuwa ananiambia watu wenye wanaugua.
ndizera ko ikiza gutuma bakira
Naamini kama chenye kitatuma wanapona
ni kubera ko Imana igomba kubaha Pasika yabo, donc kujabuka kwabo mu izina rya Yesu.
ni kwa sababu Mungu anataka kuwapatia Pasaka yao, kuvuka kwa jina la Yesu.
Hariho n'umuntu afite problème ya estomac,
Kuna na wengine mtu yuko na tatizo ya estoma, na wengine yuko na tatizo ya mguu.
n'umuntu afite problème y'ukuguru. In the name of Jesus, in the name of Jesus, barakira, barakira, barakira.
Kwa jina la Yesu, mu izina rya Yesu, watapona, watapona, watapona.
Narivuze in the name of Jesus.
Nilikuwa nasema kwa jina la Yesu.
Iyo tuvuze in the name of Jesus,
Wakati tunasema mu izina rya Yesu,
igituma mubona bamwe bavuga ngo in the name of Jesus,
sababu gani unaona wamwe wanasema mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu?
kwa jina la Yesu, idayimoni ikamuraba nk'igomba kumufotora,
Pepo inamtizama sasa, inataka kumpiga picha.
ni kubera ko yariko avuga Yesu mu kanwa.
Ni kwa sababu alikuwa anasema Yesu kinywani.
Uwundi akavuga mu izina rya Yesu mu mutwe, ariko aribuka yuko uwo muntu ariko arasengera
Wengine anasema kwa jina la Yesu mkichwa. Iko anakumbuka kama huyo mtu yuko anaombea,
afise Pasika yiwe yarajabutse, bisaba yuko ajabutswa ku mugaragaro.
yuko na Pasaka yake alivukishwa, inaomba tu avukishwe hadharani.
Ubu rero ndatuye yuko ugiye kujabuka,
Hivi sasa nakiri kama unaenda kuvuka,
nyakujabuka mu izina rya Yesu Kristo yapfuye akazuka.
kuvuka hadharani kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa akafufuka.
Nshoboye guhimbaza Pasika
Naweza nikaabudu Pasaka kama siku nilitoka musanii, muwavuta bangi, muwazinzi, muwasema uongo, muwenye wanatembelea muwafumu, nikavuka
nk'umunsi navuye mu basani, mu banywarumogi, mu basambanyi, mu babeshi, mu bagendera mu bafumu, nkajabuka mu ntara y'abagororotsi,
mu taifa ya watakatifu,
aho ubusambanyi butagifise ikibanza ku buzima,
pale penye uzinzi hauna nafasi maisha, pale penye bangi imesauliwa, pale penye wafumu na wachawi nilikuwa napigia magoti zamani.
aho urumogi rwaribagiranwe, aho abafumu n'abarozi nahora mfukamira kera, ubu aho ngiye baramfukamira kugira ngo sinsambure ivyabo.
Hivi penye naenda wanapigia magoti nisisambui vyao.
Ndatuye iyo Pasika ku buzima bwawe mu izina rya Yesu.
Na akili hiyo Pasaka kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Igihe kimwe nagiye ahantu Kongo bita Nyangezi,
Wakati mmoja nilienda fasi Kongo anaitwa Nyangezi, nalala usiku, nikaona bibi kizee mu maono anavaa nguo zeusi, anapiga magoti pembeni ya kitanda, ananiambia ati tusamee.
ndyamye mu ijoro mbona umukecuru mu iyerekwa yambaye impuzu za noire apfukamye hafi y'igitanda, ambwira ngo tubabarire. Ndikangura nk'ugomba kugwana,
Nikashituka kama mwenye nataka kupigana, nikakosa mtu, sikuelewa ni vitu gani, bali nilikuwa na makesha.
ndabura umuntu, sinatahuye ivyo ari byo. Bari bafise amakesha, ni jewe nateguriwe gukora iryo joro.
Ni mimi nilikuwa nimeandaliwa kutumika huyo usiku.
Umwanya ndiko ndasenga, abana benshi bari bariye uburozi
Muda nilikuwa naomba, watoto wengi walikuwa walikula uchawi, wakaanza kutapika.
batangura kudawa, turafata n'umurozi mu gikorane.
Tukakamata na mchawi mkutano.
Nca ndibuka igituma bari bafukamye.
Nikakumbuka sababu gani walikuwa wamepiga magoti.
Iyo ujabutse, ibyo wapfukamira bitangura kugufukamira bitagishoboye no kuronga kibanza.
Wakati unavuka venye ulikuwa unapiga magoti vitaanza kupiga magoti na haviwezi kupata nafasi.
Ndatuye Yuko ujabuka kuzima.
Nakiri kuvuka kuzima.
Amasituwasiyo yahora kujugumiza ntazosubira kukujugumiza ukundi mu izina rya Yesu Kristo.
Masituation alikuwa na kutetemekesha hayataongeza kututemesha tena kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo ariwe yatuzaniye agakiza.
Yesu Kristo yeye ndo alituletea wokovu.
Ijambo agakiza harimo ijambo gukira.
Neno wokovu, kuna neno kupona.
Ndasabye ngo ukire indwara, ukire ubwoba, ukire inzara, ukire ibitero by'abadayimoni, ukire abakugwanya ku kazi kawe, ukire agasuzuguro, ukire ubukene mu izina rya Yesu.
Naomba ngo upone magonjwa, upone uoga, upone njaa, upone piganisha mapepo, upone wanakupiganisha kazini mwako, upone dharau, upone umaskini kwa jina la Yesu.
Ngo bamwe bamwe nibo babyumva.
Unadhani wamoja wamoja ndio wanasikia.
Hariho banakubwira ngo iyo ndwara nayo dukeneye gukira.
Kuna watu watakwambia huyo ugonjwa hatutaki kupona.
Ndatuye yuko ukize ikintu cyose cyabangamiye ubuzima bwawe.
Nakiri kwa kuna pona kitu chote kilitesa maisha yako.
Ndatuye ko ukize ikintu cyose cyabangamiye ubuzima bwawe.
Nakiri kwa kuna pona kitu chote kilitesa maisha yako.
Ndatuye yuko Pasika
Nakiri kwa kuwa Pasaka ndo passage na pangine ulikuwa hujavuka.
ariyo passage n'ahandi utari bwajabuke. Ndatuye yuko ugiye kujabuka mu izina rya Yesu Kristo yapfuye akazuka.
Nakiri kwa kunaenda kuvuka kwa jina la Yesu Kristo alikufa akafufuka.
Icyompa rino joro rikitwa ikiyaga, wewe uza kujabuka nanje njabuke.
Chenye kinaweza kanampatia huyu usiku iitwe bahari, wewe utavukia na mimi nivuke.
Mu gitondo turirimba indirimbo shasha nka Miriyamu,
Asubuhi tuimbe wimbo wa mpya kama Miriamu, alafu vile vilikuwa vinatupiganisha viauke vyote kwa jina la Yesu.
hama ibyahora bitugwanya birigwemwo vyose mu izina rya Yesu. Abarozi n'uburozi bwakugwanije,
Wachawi na uchawi ulikupiganisha,
reka ikiyaga citwa ijoro rya le 12,
acha bahari inaitwa usiku wa Roduze, bahari inaitwa usiku wa Leduze imezemeze kwa jina la Yesu.
ikiyaga citwa ijoro rya le 12 kibimiragure mu izina rya Yesu. Zamwe mu mbi zo mu miryango zigukurikira n'igihe wakijijwe, kubera ko watahuye igituma tuvuga Pasika.
Zile pepo mbaya za mafamilia zinakufuata hata wakati uliokoka, kwa sababu umeelewa sababu gani tunasema Pasaka.
Ndatuye yuko rino joro, ndatuye yuko rino joro, Bibiliya ivuga ngo ni igiki gituma muzinduka kare murondera
Nakiri kwa kuwa hiyo usiku, nakiri kwa kuwa huyu usiku, Biblia inasema ni kinini kinatuma mnaamka mapema mnatafuta, eti wenye inapenda na wapatilia muusingizi, kwa kuwa mko wapenzi wa Mungu.
ngo abikunda ibahera mu ndoto, kubera ko muri abakunzi biwe. Muri rino joro musinziriye, iraza kubaha intsinzi ku byabahagurukiye mu izina rya Yesu.
Mwa hiyo usiku wakati mtakuwa mnasinzia, atawapatia ushindi kwa mmewasimamia kwa jina la Yesu.
Ndakeneye yuko uno munsi utandukana n'indi minsi yose.
Nataka sasa siku ya leo iwe tofauti na zingine siku zote.
Ego ca gihe utarakizwa warirase ko wanyoye nyinshi,
Ni ule wakati ulikuwa hujaokoka, ulifurahi sana kwa sababu ulikunywa pombe nyingi, vikatuma unalala mfereji.
bituma urara mu muferege. Ca gihe utarakizwa warirase kuri Pasika kubera ko wariye imiceri mu ngo zitandukanye,
Ule wakati ulikuwa hujaokoka, ulijivuna kupasaka kwa sababu ulikula wali mu nyumba tofauti,
hama mw'ijoro inda urababara mu nda.
alafu usiku ukasikia maumivu tumboni.
Ariko ndakeneye yuko rino joro uza kwirata amajambo y'ubushobozi wakiriye.
Lakini nataka huyu usiku ujivunie maneno ya uwezo umepokea.
Ndavuze ngo amajambo y'ubushobozi uriko urakira
Nasema maneno ya uwezo uko unapokea,
agukura ku badafise ingabire ugacika umunyengabire mu izina rya Yesu.
akutoe mwenye hawana kalama ugeuke mwenye kalama kwa jina la Yesu.
Agukura mu bakene akakwinjiza mu batunzi mu izina rya Yesu.
Akutoe mumaskini akuingize mwatajiri kwa jina la Yesu.
Agukura mu basuzuguwe akakwinjiza mu bashoboye mu izina rya Yesu.
Akutoe mwenye wamezalauliwa akutie mwenye wanaweza kwa jina la Yesu.
Ndiko ndumva ijambo rimbwira amarira ararira umugororotsi ni menshi,
Niko nasikia neno linaniambia eti machozi kwa mtakatifu ni mengi, lakini asubuhi mapema vigelegele vinapigwa, kwa kuwa kuna usiku.
ariko mu gitondo ca kare impundu zikavuga. Nimba hariyo amajoro, iri ni ryo joro ryiza aho wumvise icyo ari cyo pasa.
Ili huyu ndo usiku mzuri. Pale penye nimesikia ni nini passage, nakiri kwa kuwa utavuka,
Ndatuye yuko uza kujabuka, hama mu gitondo impundu zivugwe mu izina rya Yesu Kristo.
alafu asubuhi vigelegele vipigwe kwa jina la Yesu.
Mu gitondo impundu zivugwe mu izina rya Yesu.
Asubuhi vigelegele vipigwe kwa jina la Yesu.
Umunota umwe urahagije ku Mana kugira ngo uhindure amateka y'umuntu.
Dakika moja inatosha kwa Mungu ili abadilishe historia ya mtu.
Ni umunsi umwe nari ndyamye mu nzu y'umuntu kanaka yitwa Kianza.
Ni siku moja nilikuwa nalala nyumba ya mtu fulani anaitwa Kianza.
Muri iryo joro ndindira yuko mu gitondo nza kwinjira muri studio.
Mwa hiyo usiku nachunga kwamba asubuhi nitaingia mstudio.
Nagomba gusohora indirimbo ya mbere mbi mu ndirimbo zose nasohoye,
Nilikuwa nataka kutoa muziki wa kwanza mubaya mu muziki yote nimetoa.
warimo amajambo ya mbere mabi kuruta amajambo yose nigeze kuvuga.
Ulikuwa yemo maneno mabaya zaidi ya maneno yote niliwahi kusema.
Amwe mu majambo ndayavuze ngaho nababara,
Mamoja maneno nikiyasema hapa unaweza kaumia.
yari indirimbo ya beef.
Ulikuwa ni mziki wa bifu.
Ngomba kubwira umuntu ngo uriko urantuka, ngo niwagenda kubaza mama wawe aca kubwira ko ndi papa wawe mutoya.
Nataka kuambia mtu eti uko unanitukana, ukienda kuuliza mama yako afika kwamba kama niko baba yako mdogo.
Nizo ndirimbo nariko ndategura ico gihe, ariko mu gitondo barindira iyo ndirimbo, mwijoro Imana irangendera mu ndoto iranzanira agakiza.
Ndio muziki nilikuwa naandaa huyo wakati, lakini asubuhi wanasubiri huyo muziki. Usiku Mungu akanitembelea ndotoni akaniletea wokovu.
Ndatuye yuko iri joro, ndatuye yuko iri joro, ndatuye yuko iri joro, ndatuye yuko iri joro Jehova yangendeye mu ijoro, aza kukugendera kugira ngo aguhe amakuru mashasha.
Nakiri kwa kuwa huyu usiku, nakiri kuwa huyu usiku, nakiri huyu usiku, nakiri huyu usiku, Jehova alinitembelea usiku, na wewe atakutembelea ili akupatia habari za mpya.
Ndiko ndumva muri jewe, haijalishi mapito yako,
Niko nasikia ndani mwangu, nacho bitwaye ibyo waciyemo, nacho bitwaye ibyo bakuvuzeko, nacho bitwaye ibyo bavuganye kuri wewe.
haijalishi walichosema kwako, haijalishi walichoongea kwako. Nyimbo mpya, nyimbo mpya, nyimbo mpya wataimba kwa ajili yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Indirimbo shasha, indirimbo shasha, indirimbo shasha bazoririmba ku bwawe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Abagusuzuguye bazokuramutsa n'amaboko abiri.
Waliokuzalau watakusalimia na mikono miwili.
Mu muryango w'iwanje ntibari bazi yuko arico nzovamwo,
Mfamilia yangu hawakuwa wanajua kama kuna chenye tatoka emo, walikuwa wanajua kama mvuta bangi, walikuwa wananijua kama mzinzi.
bari banzi nk'umunywarumogi, bari banzi nk'umusambanyi. Ariko igihe gito maze guhura n'umwami w'abami,
Lakini wakati mdogo nilipokutana na mfalme wa wafalme,
abo tuvukana basigaye bansaba kubasengera.
wenye tunatoka tumbo moja wanakuwa wananiomba kuwaombea, na kile kwa kuwa huu usiku
Ndatuye yuko rino joro ari joro rihindura histoire y'ubuzima bwawe,
itakuwa ni usiku unabadilisha historia ya maisha yako.
ari joro rihindura histoire y'ubuzima bwawe.
Ni usiku wa kubadilisha historia ya maisha yako.
Hari igihe abantu bakuraba bakaguprojeta, bakacabona ko mu myaka 3 uzoba wapfuye,
Kuna wakati watu wanakutizama, wanakuprojete, wanafunza kama miaka 3 utakuwa ushakufa,
canke bakabona ko mu myaka 3 uzoba uriko uramaramara.
wala miaka 3 utakuwa unatia haya.
Abariko baraprojeta, Imana ibatangaze muri rino joro, Imana ibatangaze muri rino joro.
Wenye wako wanaprojete, Mungu awashangaze mwa hii usiku. Mungu awashangaze mwa hii usiku.
Abari biteguriye ukumaramara kwawe kubera ukujabuka kwitwa Pasika, kubera ukujabuka kwitwa Pasika, ndatuye yuko ugiye gutangaza benshi mu izina rya Yesu.
Wenye walikuwa wanajiandalia kudharauliwa kwako kwa sababu ya kuvuka huitwa Pasaka, kwa sababu ya kuvuka inaitwa Pasaka. Lakini kwa kuwa unaenda kushangaza wengi kwa jina la Yesu.
Ushala bradizo bradija